Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Fresh.
Msaidizi. Yule wa mwingine. Mwingine.
Anakuja. Kaeni mkijua kuwa umemsikia Steve Nyerere hakuwahi kuongea kabla ya harusi, yani siku moja muda au lisali moja kuingia kwenye harusi akatoa tamko. Tamko alilitoa hapa ni zito saizi. Hajawahi kufanya hivyo. Kwa mara ya kwanza amekwambia anakwenda kuvunja kishindo cha milioni 106 ya kamati upande wa kikeni. Anakwenda kuangusha kishindo, na amekwambia Watanzania milioni 50. Watanzania milioni 50 wanakwenda kusimama. Serikali, makampuni binafsi, taasisi, NGO zote usiku zimefunga skrini sehemu mbalimbali. Na kama umepata bahati kupita Mburahati, Temeke, Mwembe Yanga, umeona TV zimefungwa saizi, watu tayari wanaangalia red carpet. Watu tayari kwa sababu ya kuanza shughuli. Na nipo na mwenyekiti wa harusi upande wa kike wa umeni.
Sawa, mwenyekiti, hongera sana.
Steve Nyerere yupo hapa.
Of course Nandy anakuwa ndio naweza nikasema mtu wa kwanza kutumia Rolls Royce plate number D.
Sawa.
Plate number D, sio C au A.
Hiyo kwanza tuishukuru kamati na tuishukuru Clouds, tushukuru vipindi vyote vya Clouds kama alivyosema Alhaj Mwijaku.
Naam, niko hapa.
Moja ya vitu ambavyo tunataka tuwaelezee ni kwamba ndugu zangu hao wametusaidia sana wa Clouds. Shughuli ya masuperstar zamani ilikuwa inashughulika kama shughuli tu ya kawaida, lakini hii inaenda kufungua njia kwa masuperstar wengine kwamba hata mkioana au wameolewa au nini, bondi ya vyombo vya habari lazima viwepo, kwa sababu vyombo vya habari ndio vinawainua wale wasanii. Kwa hiyo sisi na vyombo vya habari ni baba mmoja mama mmoja. Lakini kikubwa naenda kuvunja history ndani humo. Cha kwanza navunja history ya aina tatu. Navunja history ya kwanza, zawadi.
Ndio.
Zawadi, baadhi ya makampuni mbalimbali yameweza kunipigia simu na tutathibitisha pale zawadi walizotoa. Lakini kikubwa ni washukuru makampuni yote yalioniagiza nikaseme zawadi ambayo wamefanyaje? Wametoa. Lakini kikubwa ma NGO mbalimbali.
Usisahau NGO, NGO usisahau.
Lakini kikubwa kabisa waheshimiwa wanaotarajia kutarajiwa hapa, anatakiwa anaingia hapa Mheshimiwa Shaka kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, naye ataongea ya kwake.
Ndio.
Lakini kikubwa zaidi nataka niwaambie, wedding is wedding. Wedding hii katika Afrika Mashariki haijawahi kutokea.
Ndio.
In Pacific is Pacific.
Sawa, kwa haraka haraka, ndugu mwenyekiti, hii sherehe hii kwa ujumla imegharimu kama shilingi ngapi hivi za Kitanzania?
Harusi hii imegharimu 2 billion.
2 billion.
2 billion. Na hii 2 billion ni ukumbi, kula, kunywa, for everything. Bado kuna 3 billion ambayo tutagawana sasa wanakamati kama bwana na bibi harusi watafanyaje?
Wataridhia.
Wataridhia.
Na
Na wenyewe wanakuambia kwamba na wanakuambia wenyewe hazikupita bahasha kwa watu kusumbua watu michango.
Na kuna bonus. Si hatuko huko. This is big superstar. Billnass na Nandy is big superstar. Is material. Is power from Tanzania and East Africa.
Aljazili wapo hapo?
Do you know?
World Jazeera hujaona pale?
Aljazili washafika?
Do you know Al Jazeera? Alhaji Mantumu Al Bilal yupo ndani.
Mo. Yes. Bwana, hao ni wanakamati wenyewe. Au sio? Wa harusi hii ya Nandy. Of course mastaa ni wengi kama unavyoona hapo, kuna legend hapo, mwigizaji wako hapo, wako kina Yusuf Mlela. Mo,
Hapa ndio sehemu ya kuingia, na hii ni kamati maalum. Niwaambie.
tuko na moja kati ya watu ambao wameweza kupata nafasi ya kuwepo hapa bwana, ni mwigizaji Mheshimiwa Mlela.
Piteni, piteni hapa.
Mheshimiwa Mlela, kwema?
Ah, Mnyamwezi.
Uko poa?
Niko poa, uko fresh.
Umewaka kaka.
Ah, kama kawaida, si unajua ubishi.
Okay. Hivi harusi hii ya Nandy, ndoa hii ya Nandy inakuinspire nini wewe kama Mlela sasa?
Niambie. Ah, kikweli ni kitu kikubwa sana. Wao kama vijana wamependana, wameridhia na ni vizuri kwa kufunga ndoa. Mimi kwa kweli nawapongeza tu. Yeah.
Wewe vipi sasa ndugu yangu?
Inshallah Mungu akijalia muda utafika tu.
Unazima sana mishumaa.
Yeah, hivi vitu sio vya kufanya haraka ndugu yangu, kwa sababu kila ninapokaribia naona matokeo yanazidi kuongezeka, kwa hiyo nazidi
Sema mwanao anaonekana hana hata dalili yani. Shemeji.
kila mtu mwenyewe ana hisia zake, si unajua, lakini mimi muda wangu kamili ukifika kama kawaida tunamaliza. Yeah.
Ila tuhesabu miaka mitano mingapi hapo?
Yeah, mitano mikumi hivi sio mbaya.
10 tena.
10 Mnyamwezi.
Haina noma bro, shukrani sana.
Bana pamoja.
Poa poa.
Lakini nilikuwa nataka niwapeni kitu kimoja kupitia harusi ya Nandy. Kupitia harusi ya Nandy.
Mumheshimu. Lina amehudhuria kitchen party, Lina amehudhuria nini ile nyingine alifanywa Nandy? Alifanya kitchen party, akafanywa send off, akafanya nini ile kibao kata. Lina kumbukeni, ndo alikuwa mtu wake Billnass, na Nandy alimchukua Billnass kwa Lina. Lakini angalia Lina alivyokuwa na msimamo, hakuchukia, amejua ile party yake. Kwa hiyo amekuja kwenye harusi ex wake. Naomba mzingatie, Lina ni msichana anatakiwa kuigwa, ni ex wa Billnass na amehudhuria shughuli zote za Nandy. Kahudhuria shughuli zote za Nandy. Ule ndio ubinadamu. Unasema mtu umetembea na mfulani na mapenzi yakaisha, hamui maadui, mnakuwa marafiki. Lina mumpe pongezi kubwa sana. Amejigharamia makeup, amejigharamia mavazi na amemtakia kila la kheri Billnass katika maisha yake mapya, japo yeye ndo alikuwa na Billnass wa kwanza kabla Nandy hajamchukua kwake. Lakini usiku tegemeeni kumuona Zamaradi. Nani ambaye alikuwa hajui mvutano wa Zamaradi na Nandy? Nani alikuwa hajui? Mlikuwa hamjui? Nauliza, mlikuwa hamjui mvutano wa Zamaradi na Nandy? Si mlikuwa mnaujua? Lakini leo usiku mtamuona Zamaradi hapa, naye amekuja kumtakia mke mwezie. Unajua walikuwa wanavutana wapi eh? Nandy na Zamaradi. Lakini leo Zamaradi atakuja kumtakia maisha mema mwezie. Yeye tayari amesha move on na mwezie leo Nandy ana move on. Kwa hiyo hawa watu wawili katika harusi muheshimu. Ex wa Billnass Lina ambaye ameweza kumsupport Nandy mwanzo mpaka mwisho. Ila shukrani zingine ziende kwa Zamaradi tatu. Lakini mwishoni kabisa lazima mjiulize waandishi, kwa nini Maua Sama hakuhudhuria? Kwa nini Maua Sama hakuhudhuria hii shughuli? Kuna nini kinaendelea kati yake na Nandy? Mnifuate sawa, awamu ya pili nikienda kubadilisha nguo na wapeni.
Maua amekujaje?
Ndio nataka niwaulize Maua, kwa nini hahudhurii shughuli zote na leo haji? Sasa nikibadilisha nguo awamu ya pili mnanisubiria hapa hapa. Naingia ndani nikibadilisha nguo nakuja nakupeni najibu la kwa nini Maua. Msiondoke. Hawezi kuja, mimi ndio niko wewe unashinda mimi. Mimi maisha yangu kufuatia maisha ya watu. Kwa hiyo sasa awamu ya pili nikibadilisha nguo nakuja na majibu, msiondoke.
Twende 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 chansi.
Tunapita hapa. Jamani, kamera zitaishia pale.
Sawa sawa. Uje nalipiga teke hivyo hivyo. Hivyo hivyo.
George. Mbona uko mbele zaidi nenga? Eh? Uko mbele kama unamvuta vile. Unajua kampeni ni wakati wa kugombea, kushinda uchaguzi kampeni za nini? Kwa hiyo sasa hivi ama mambo ya kubembeleza. Tushachukua jimbo.